Na mwanamichezo, karibu sana tuzungumze yale mazuri yanayohusiana na michezo. Niko na Mchome Mapovu, kwema?
Bana, alhamdulillah. Ya, niko vizuri, off kwako.
Niko poa pia.
Niambie mwandishi.
Nimekuja kutafuta vitu maneno bwana. Young Africans wakitoka sare na National Ahly, Simba anafanyiwa comeback na Esperance de Tunis, goli mbili zinarudi wakati wanatoka, Murtaza Ali Mangungu anakumbana na kitu kizito nje ya uwanja. Unajiuliza, Mangungu alikuwa anacheza ama nani alikuwa anacheza uwanjani?
Unajua mwenyekiti, mimi ni mtu nayemheshimu sana kutokana na cheo chake, lakini kuna uwezekano mwenyekiti akawa hatambui thamani ya cheo alichonacho. Kwa nini nakwambia hivi? Wewe ni mwenyekiti wa Simba Sports Club. Kwanza kuwa mwenyekiti wa timu yenye wafuasi milioni kadhaa 5, 6, 7, 8, 9, 10, kwanza inabidi ujivunie. Wewe ni mwenyekiti wa klabu kubwa barani Afrika ya sita, Simba. Lazima ujibrandi. Unajibrandi kwenye nini? Cha kwanza lazima ujiandalie usalama wako. Yaani mwenyekiti, usalama ni kitu cha msingi. Ulinzi anapewa diwani, sembuse wewe. Yaani diwani tu hawezi kwenda sehemu yenye mkusanyiko wa watu wengi, diwani akaenda bila ulinzi. Inakuwaje wewe kiongozi wa timu una wafuasi zaidi ya milioni 20, 10, 30 unaenda uwanjani bila ulinzi? Cha kwanza, kuna kampuni ngapi za ulinzi eh? Kwa nini unashindwa kujibrandi? Mimi nishamshuhudia mara kadhaa Mangungu anaingia uwanjani hana ulinzi. Wewe mwenyekiti wa Simba, kweli walichokufanyia sio kitendo kizuri, lakini kwa nini ulishindwa kuchukua tahadhari? Kuna kampuni ngapi za ulinzi? Unashindwa kuchukua hata kiasi cha fedha kidogo kusema hichi ni kwa niaba ya usalama wangu, mimi ni kiongozi. Pale mwenyekiti ilibidi atoke na tagi ubavu, mabaunsa watano saba. Kuna mtu angemsogelea mwenyekiti akiangalia kifua kimepasuka hapa, kuna mtu angemsogelea mwenyekiti? Lakini eti mwenyekiti unataka ulindwe na mashabiki, timu imefanya vibaya na ushaandaliwa zengwe, timu ikifanya vibaya wewe ndio unatukanwa. Kwa nini utoke bila ulinzi? Haya, mwenyekiti sawa, kashindwa kujitafutia ulinzi, kwa nini klabu haimlinde mwenyekiti? Vuta picha pale, polisi wangekuwa hawapo, tushukuru jeshi la polisi. Haya, lingekuwa halipo pale, labda wako kwenye majukumu mengine ndani, wako upande mwingine, ule upande wa Mangungu pale hawapo, wako na majukumu mengine pembeni. Ingekuwaje Mangungu angekuwa kwenye hali gani? Ifikie moment hili swala viongozi waliangalie, yule ni mwenyekiti wa timu, sawa. Nakupa mfano, Ally Kamwe kuna kipindi alikuwa anapita, kuna shabiki wa Simba mmoja Taila Taila akasema Ally Kamwe huyo, Ally Kamwe huyo, alifanyweje? Alikula bunge la mbao, alipigwa bunge la kofi. Unakumbuka ile tukio? Yule ni msemaji na tena yule shabiki sio alimsogelea Ally Kamwe, alikuwa anapita kule akasema Ally Kamwe huyo jamani, anapita semaji, alipigwa bunge la bao, bunge la kofi kumsema tu Ally Kamwe. Sasa wewe Mangungu, mwenyekiti wa Simba, unaenda unavutwa shati. Klabu kwa nini inashindwa kumheshimisha? Wanashindwa kumpa ulinzi Mangungu, si mwenyekiti wa timu? Sawa, mimi Mangungu labda mimi kama mimi naona kila kitu fresh. Kwa nini wenyewe wasilinde brand ya timu kwamba huyu akipigwa au akifanywa vurugu ni timu nzima imechafuka, kwa sababu yule ni kiongozi. Kwa nini wasimpe ulinzi? Wallahi sikufichi, lile tukio limechafua taswira, limechafua brandi, limeharibu kiongozi. Hivi unamshika yaani, kwa dogo mmoja alimvuta hadi shati pale, sijaona steward wa Simba hata mmoja. Basi sawa, steward hakuna, kwa nini unashindwa kuchukua hata milioni 3 wakatafuta kampuni za ulinzi wakampa akamlinda mwenyekiti? Milioni 3 bongo unapata kampuni kubwa sana ya kumlinda, si mechi moja. Kwa sababu mwenyekiti, mimi nimeshuhudia mechi za Yanga, wachezaji wanaingia pale na mabodyguard wachezaji, Anapokaa mchezaji kuna walinzi wanasimama. Nadhani mshazionaga hizo scenario. Wale ni wachezaji. Sasa kama mchezaji anakuwa na ulinzi ule, kiongozi unavotoa shati, kifikie mahala watambue thamani ya ile timu mwanangu, sio kihivyo. Leo hii kila unapopita, oh, mnapiga mwenyekiti, mnapiga mwenyekiti. Hebu angalia cheo kinachotajwa, sio unapigwa shabiki.
Na kwa nini apigwe Mangungu? Kwa nini avutwe Mangungu?
Mangungu sana anaishi kawaida.
Kwa nini akawa sio Magori?
Anaishi kawaida. Yaani wanachukulia vitu kiurahisi. Yale mambo ni ya kizamani. Kile kitendo walichofanya mashabiki sio kizuri. Lakini mwangalie ile taji ubavu lililomzunguka Mangungu, lile taji ubavu zaidi ya mashabiki 50. Hauna ulinzi. Mwenyekiti unakuwa una hali gani? Hawaoni aibu? Wanashindwa kumlinda mwenyekiti. Mwanangu mimi nimeumia. Mwenyekiti ndo cheo, ndo bosi wa Simba, ndo anamiliki hisa 51%. Bila saini yake yale madili ya Jayrutty wala Betway hayawezekani. Mabilioni ya hela na saini yeye, sio mwenyekiti. Wanashindwa kuchota milioni 2 ya kwenda kumlinda. Mpe hata bouncer wawili vidali. Mimi sijapenda. Angalia nani ya Mediali Simba Day. Ulikuwepo eh? Aliingia na taji ubavu laje. Ameingia Ahmed Ally Simba Day na walinzi wangapi?
Wengi sana.
Sasa Ahmed Ally ana ulinzi ule Simba Day, Mangungu hana. Hii kitu ni sawa? Wampe heshima. Kama unajua kwa hivi, kuna pale mtu labda wewe si kiongozi, unasema mimi napenda suti rangi hii. Watu wanatoka mheshimiwa, kwa brand yako na heshima yako hii vazi alikuvai. Alikufai kabisa mheshimiwa, vai. Na unavaa unatoka, watu wanasema kweli. Watu wanalinda brandi. Mimi nishawahi kumshuhudia Mangungu anakatiza uwanjani anaingia kwa mguu. Kuna mechi Mangungu ashaingia uwanjani kwa mguu, mwenyekiti wa Simba. Na niliposti ile video, nikasema angalia injinia akiingia uwanjani, angalia Mangungu akiingia uwanjani.
Pengine Mangungu anajiweka kiuswahili sana, pengine swali la kujiuliza mimi na wewe, ilikuwaje Mangungu akatoka wakati mashabiki wamechafukwa, wana hasira kali na wamejezana uwanja, hakusubiria labda wapungue ama atoke kabla ya mchezo kuisha?
Kabla sijajibu swali lako nakupa mfano mdogo. Kuna clip moja IShowSpeed, umeelewa? Kuna dada moja alitunisha hivi kifua amsainie kwenye maziwa, umeelewa? Bodyguard wa IShowSpeed alichukua mkono wa IShowSpeed akaushusha chini akamsaini kwenye tumbo, umeelewa vizuri? Kama asingekuwa na bodyguard, ina maana IShowSpeed angefanyaje? Angesaini pale. Huo ni mfano. Mangungu hali anatoka pale uwanjani, hana watu wa kumlinda. Ina maana kama Mangungu angekuwa na ulinzi, wangemwambia bana, sikiliza, huko nje hali sio shwari, mheshimiwa, subiri kwanza hali ipoe tukutoe. Sana ulinzi, lakini hana. Yeye anajuaje kinachoendelea nje? Umeelewa? Mangungu anatoka kwenye timu ya Simba kama anatoka kwenye harusi. Ushaona mtu anatoka kwenye harusi na furaha eh? Pale watu washavurugwa. Wewe maumivu unaopata na wanaopata mashabiki ni tofauti. Kwa hiyo mimi nadhani nitumie fursa hii kutuma salamu kwa management ya Simba, itambue thamani ya cheo alichonacho Mangungu, wampe heshima kumsimamia kwenye muonekano. Cha kwanza, huu mwenyekiti wa Simba unaenda kwenye mechi ya kafu, wewe inakuwaje kwenye mechi ya kafu jamani eh?
Haonekani.
Mechi official anavaa vizuri kuliko mwenyekiti wa timu. Wewe umeona wapi? Kula jumba.
Kwani Mangungu ana shida hizo?
Havai jumba, hawamsimamii, hawambrandi kama mwenyekiti. Mwanangu, mimi nachukua mfano wa Yanga. Oya, angalia injinia akiwa anatembea, angalia injinia akiwa anatoka uwanjani, lazima mkute na ulinzi. Na Yanga kuna amani, lakini injinia anapewa ulinzi, watu hawataki excuse. Sasa kuna amani, lakini kulinda brandi na heshima anapewa mabodyguard wa kumtoa. Ya Okwasi mwenyewe anatolewa na mabodyguard. Juzi tumetoka Zanzibar, umeelewa?
Wameshuka kina Pacome wanapewa ulinzi, kina Shabalala wana backup. Wewe Mangungu unatokaje uwanjani una ulinzi na timu kamkumbe kamkumbe? Ina maana Simba hawatambui hili swala. Mimi sijapenda kile kitendo wanachomfanyia mwenyekiti.
Na pengine kwa nini wa mashabiki waende kumshambulia Murtaza Ali Mangungu na si wachezaji?
Wahenga wanakwambia mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Walianza wakashambulia mashabiki wa Yanga, wakaja wakafanya vurugu kwenye mechi za CAF, tukawa tunachanga sisi kubwa kuliko sijui letu sote sijui nini, unanielewa? Wakawa wanatoka viongozi wanasema wanaofanya vurugu sio mashabiki wa Simba. Zile hatua zilikuwa ni alama ya njano ile.